Kwanza kabisa bwana, ndugu yangu, nikupe pole sana. Pole sana kwa sababu wenzio wanapatwa na matatizo mpaka wanafikia stage wanajinyonga. Lakini wewe mpaka umekuja kwangu mimi ni kwamba unataka msaada, si ndio?
Ni kweli.
Unataka upone, utoke kwenye hilo janga ulokupo nalo.
Ni kweli. Sahihi.
Basi mimi nikutoe tu wasiwasi ndugu yangu, hilo swala limeisha.
Aha.
Hilo swala limeisha. Mimi nina mtaalamu wangu.
Ndio, ndio.
Huyo mtaalamu nikikupeleka kule, sawa, anakupiga miti, anakupiga miti, anakupiga miti.
Ndio, ndio. Ah, nipigwe miti?
Yani anamweka kwenye chupa.
Ah.
Ni miti shamba, miti shamba.
Ah, miti shamba. Mimi nikajua miti.
Ah, mna. Yaani miti shamba ni kwa mtaalamu, nataka nikupeleke kwa mtaalamu.
Sawa sawa.
Sawa. Hilo swala lako ni dogo sana. Kwa sababu cha kwanza nikwambie ndugu yangu, sasa hivi maisha ya sasa hivi tunavyoishi. Sawa. Una gari, una hela, una nyumba, mapenzi yatakupeleka resi.
Yaani kaka, kiukweli kabisa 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 kutoka kwa moyo wangu, vyote ulivyovitaja hivyo mimi sina. Yaani mimi nilichokuwepo nacho ni wivu tu na hizi nguo nilizovaa. Sina chochote, sio gari, sio pesa, sio chochote zaidi ya wivu nilichokuwa nacho.
Sasa hapa cha kufanya kikubwa, twende kwa mtaalamu akakupiga miti vizuri.
Ndio.
Sawa. Yaani akuoshe vizuri, ukae vizuri, utakate.
Na hiyo inawezekana hiyo.
Inaweza, ni kitendo cha dakika kadhaa tu.
Ah, we niambie koma.
Na labda tu nikuibie siri, ila sipendi mtu we lopolopo, labda tukifika kwa mtaalamu mwenyewe ukaanza kumshangaa sana. Ushanielewa? Huyu mchezaji huyu anacheza Marekani huko Ulaya, nani huyu? Cristiano Ronaldo.
Ronaldo huyu wa Ulaya?
CR7. Basi huyo ndo mtaalamu wake mkubwa.
Ah, niambie koma.
Huyu Ronaldo namuona kwenye video anakujaga huku na akitua Ibongo tu lazima anipigie simu mimi.
Aise, ujue wewe mdogo wangu wewe ni msiri sana. Na mimi najua kabisa Mungu ana mipango yake. Mimi lazima yule mwanamke niwe naye. Mungu ameshaandika katika kitabu chake yule mwanamke lazima mimi nimuoe. Na ndio maana akanipa wazo mimi nije kwako wewe. Mtu akuzanii, kumbe una connection kubwa wewe.
Hiyo siri nimekupa. So uende pale tena uanze kumkodolea kodolea mtu macho kwa sababu anakaa na Ronaldo sijui hivi. Ushanielewa vizuri? Ronaldo anaaga kule, anasema anaenda vacation Bongo. Sawa. Akija huku kile kitendo tu cha kufika ananitumia message mimi. Sawa, nishafika niko maeneo fulani. Naenda namchukua nampeleka kwa mtaalamu.
Eh bwana, mimi niko tayari kwa kila kitu kaka, ili mradi yule mwanamke mimi nimpate.
Ah, basi hilo limeisha.
Limeisha hilo.
Limeisha hilo, nitakupeleka kwa mtaalamu akakupige miti vizuri.
Sawa.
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 Akakuoshe vizuri utakate.
Sawa. Mimi niko tayari nipigwe miti kaka. Tena nipige miti kisawa sawa ili mradi yule mwanamke mimi nimpate.
Basi imeisha hiyo.
Imeisha hiyo kaka. Imeisha.
Sasa muda ule pale nilikopo salio liliisha. Hapa nimetoka nimeelekea dukani kuchukua salio ili nikupange vizuri. Bwana kuna ng'ombe bwana ameakanyaga, amekuja hapa na niomba ushauri. Sawa. Na mimi unajua ukiniomba ushauri na utupia kwenye hela. Ushauri wa mapenzi nimemwambia hapo inabidi tuende kwa mtaalamu. Sasa kwa hiyo inabidi ucheze kama mtaalamu. Inabidi ucheze kama mganga, namaanisha mganga wa kienyeji. Bora hata ingekuwa kesi ya kuua ningesema huu kidogo tutamfikiria fikiria kidogo. Kesi yake yenyewe eti mapenzi, yani anasumbuliwa na mapenzi, ndio anasema kwamba anataka amrudishe demu wake arudi kwenye mikono yake, kwa sababu yani yeye alikuwa na mahusiano na mtu, kuna mtu kajitokeza anamchukua mke wake, yani anachukua huyo mtu wake, anakuwa mtu wake yeye. Kwa hiyo yeye anataka amrudishe kwenye mikono yake yeye. Kwa hiyo hapo tunafanyaje hapo ikiwa kama mtaalamu? Nakuelekeza vizuri. Nikija hapo mimi, nikija naye hapo hamna kuongea sana. Ukimuona tu unamwambia matatizo yake yote.
Alienda sijui kwao, sijui akatoa sijui barua yake bado hajaenda kufuatilia sijui majibu sijui nini, katokea mtu mwingine anataka amuoe yule binti. Aya, poa basi, haina noma. Aya.
Odi.
Kumbe anatoka.
Nakupigia kaka.
Oh, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante asante tu. Bila shaka hapa ni kwa Dr. Mkemangwa.
Ndio hapa baba.
Aha.
Karibu.
Mama, mimi naitwa Kasambala na nimefurahi sana kufika hapa kwa sababu najua shida zangu zitaisha.
Ehe. Shida yako nimeshaielewa. Unajua sisi wengine tumepewa karama ya kuangalia mbali. Yaani mtu kama anakuja huko ana shida zake, kila kitu naambiwa katika kichwa. Shida yako wewe ni mapenzi.
Tawile. Tawile.
Mapenzi ndio yaliyokuleta. Sasa basi tusiongee mengi sana.
Ndio.
Kaniletee ubani mashitaka, ubani maiti na mchanga wa kaburini.
Sawa. Ubani mashtaka, ubani maiti na mchanga kaburini.
Ehe.
Sawa.
Yaani kikubwa chote usije ukasahau mchanga wa kaburini
Sawa. Mimi nitajitahidi sana.
na muoshaosha.
Muoshaosha.
Ehe.
Sawa. Ubani maka, ubani maiti, mchanga kaburi, muoshaosha.
Nisikilize.
Ndio.
Ubani mashitaka, ubani maiti, mchanga wa kaburini na muoshaosha.
Ubani mashtaka, ubani maiti, mchanga wa kaburini na muoshaosha. Sawa mama.
Eh, baba.
Sinaweza nikaleta sasa hivi?
Ni sasa hivi haina shida.
Sawa.
Ni nani amekuelekeza hapa?
Hapa amenielekeza rafiki yangu mmoja anaitwa Shomari.
Oh. Wote ndio hayo matatizo yenu, haina shida. Yamemfanyikisha na mambo yamemwendea sawa, ndio maana akakuelekeza.
Kumbe.
Eh.
Basi sawa, mimi siuweke mama.
Eh.
Ubani maka, ubani maiti, mchanga kaburini na muoshaosha. Ubani maka, ubani maiti, mchanga kaburini na
Eh. Hey, sasa utakuwa unaongea njia nzima, watu watakuwa shangaa, wataona mwenda wazimu. We. Hey. Jamani. Mambo mengine haya. Nilikuwa naangalia maji yanatoka. Okasambala, mwana wa Kasambala. Kasambala, karibu.
Asante. Mimi nimerudi tena kama ulivyoniagiza. Na zile dawa ni hizi hapa.
Tuzione.
Hizi hapa.
Oh.
Mimi bwana, lengo langu nimpate yule mwanamke kwa gharama yoyote.
Oh.
Nimeleta kama ulivyoniambia.
Oh. Ngoja tuziangalie sasa.
Zote zimekamilika hizi.
Hey. Bado kitu kimoja. Mchanga wa kaburini uko wapi hapa?
Mchanga wa kaburi nimesahau.
Sasa kama mchanga wa kaburini hujatimia, tunafanyaje kazi?
Mpango mzima ni mchanga wa makaburini mwanangu. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Sasa ukisema eti uende tu ulete kwa sababu eti mimi ni mama yako mkubwa, kalifiki. Tunatakiwa twende na vitu vinavyotakiwa, vinginevyo tutakuwa tunacheza mpira tu ambao huendi golini. Umenielewa?
Basi niende kufata.
Nenda kafate. Beba na hizo, mimi sitaki kuzibeba kwa sababu hazijakamilika. Hehe. Yori mwana huyu, yaani nimemwambia ukitaka mambo yako yaende sawa, ulete na kamchanga kakaburini, analeta na vitu vingine ambavyo haviendi vitu. Au josali bendera ijo, josali bendera, bendera jafu jafu manju benki.
Huyu mpumbavu anakimbia. Swala si swala, mbuni si mbuni. Kama amefunga mota kwenye miguu mpaka mijini nimeshindwa.
Nyanyezenje mangalianga mweka mukalulu mundete. Nyanyezenje mangalianga omukalulu mundete. Nyanyezenje mangalianga mweka mukalulu mundete. Mbona unavuja jasho hivyo?
Ni changamoto tu za hapa na pale kwenye kupata umchanga. Lakini yeye mwenyewe shoka iona. Atasimulia.
Sawa, pamoja na hayo mchanga wangu umeniletea makaburini.
Kikubwa niki maana wakati nakimbia niliuweka mfukoni. Sasa hapa ndo naotoa. Huu ni mchanga wa kaburi kama ulivyoniambia.
Nilisema ulete wa kaburini. Sasa sikiliza.
Ndio.
Nashukuru sana umeupata huu mchanga na kuona hauko sawa. Nenda nyumbani kaoge, ukae kwa kutulia. Mimi ikifika saa 8 ya usiku kila kitu nitafanya mimi.
Saa 8 ya usiku?
Kila kitu kitakwenda sawa. Si unachotaka mambo yako yaende sawa? Niachie mimi. Mimi ndio Mwakapilima. Mwakapilima sina mchezo. Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri.
Ai, sasa wewe nenda ukapumzika tena ukaoge, utoe hilo jasho, utulie kwa utulivu.
Sawa.
Umenielewa?
Mimi nimekuelewa vizuri.
Haya mwanangu.
Asante sana.
Haya. Haya, Mungu akubariki sana. Mizimu ya Kyela Na ya Rungwe yaireje, mnisikilize. Nataka kumwombea huyu mtoto na ni mizimu ya kwetu. Huyu mtoto mwenyewe ni mizimu ya huko kwetu. Afu, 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 mnisikilize, kila kitu kiende sawa, kila kitu kiende sawa sawia, mambo yake yote yafanyikiwe. Nimeomba mizimu ya kwetu kwa sababu mtoto mwenyewe ni Kasambala. Kasambala tunajua maana yake. Haya, nimewakabidhi mtoto huyo, naenda kufanyia kazi sasa. Ati zila siku mara mwezi mara mayomba. Ah,